Hii ni Washington Bureau ya VOA kutoka kwenye studio zetu hapa Washington DC, na mimi wako Harrison Kamau. Wiki hii tunaangazia rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye anakabiliwa na kesi nyingi, baadhi zikiwa ni kutokana na biashara zake, huku nyingine zikiwa ni tuhuma za udanganyifu kwenye uchaguzi wa rais wa 2020 ambao mpinzani wake mdemokrat Joe Biden aliibuka mshindi. Hali imeendelea kuwa ngumu kwake kutokana na washirika wake wa karibu wakiwemo mawakili wake wa zamani kugeuka na kutoa ushahidi dhidi yake. Mmoja wao ni Michael Cohen ambaye kando na kuwa wakili wake pia alikuwa mshirika wake wa karibu, ambaye wiki hii ametoa ushahidi dhidi yake kwenye mahakama moja ya New York kutokana na mashtaka yaliyowasilishwa na mkuu wa sheria wa jimbo hilo Letitia James kwamba Trump alidanganya kuhusu dhamani za mali zake ili kujipatia mikopo mikubwa kutoka kwenye mabenki. Wengine ni mawakili wake wa zamani wakiwemo Kenneth Chesebro, Jenna Ellis na Sidney Powell ambao wamekubali kutoa ushahidi kwenye mahakama ya Georgia kuhusu madai ya wizi wa uchaguzi yaliyotolewa na Trump na kundi lake muda mfupi baada ya matokeo hayo kutangazwa. Basi ili kufahamu zaidi kilichoendelea kwake Trump, tunaungana na Profesa David Monda akiwa New York, ikizingatiwa pia kwamba Trump anaongoza miongoni mwa wale wanaonuia kugombea urais wa Marekani kwenye uchaguzi wako ujao katika chama cha Republican. Profesa, kiongozi wa zamani, rais wa zamani Donald Trump ameendelea kukabiliwa na kesi ambazo kwa kweli zimemsakama, nyingine zikiwa za biashara na zingine za siasa, kuanzia kule New York hadi kule Georgia. Sijui kwa mfano wewe mwenyewe kwa maoni yako na uchambuzi wako, unaona kama hali hii inamwelekezaje kisiasa ikizingatiwa kwamba uchaguzi nao umekaribia mwaka ujao?
Unamzingira kisiasa na unamdhoofisha, lakini pengine niangazie zile kesi ambazo zinamkabili ana kwa ana hapa kwa upesi. Kwa hivyo kwa wakati huu ile kesi ambayo imeangaziwa hivi majuzi ni ile kesi ya mwelekezi wa mashtaka wa jimbo la New York, yani Letitia James, ambaye anasema ya kwamba Trump na kampuni zake zimekiuka nyaraka, zimekiuka maadili za biashara kwa kujaribu kupunguza au kuongeza dhamani ya biashara za Donald Trump ili kuweza kupata mikopo na riba ya kiwango cha chini.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndiyo kesi kwa hivi karibuni ambayo imeangaziwa.
Na sijui Profesa utasema nini tunapoona kwamba wale watu wake wa karibu wa zamani na hasa mawakili wake, kwa mfano Michael Cohen wakati anatoa ushahidi dhidi ya Trump ambaye alikuwa ni bosi wake zamani, na vilevile kina Jenna Ellis ambao tayari wamekubali kuwa kwa upande wa mashtaka dhidi ya Trump. Hili nalo unaona kama linakuwaje ikizingatiwa kwamba wale ni watu wanaomfahamu vyema kabisa na sasa wako upande wa pili? Hili kweli litasaidia au kweli ataweza kujinasua kutokana na hilo?
Unajua ni jambo la kuchanganyisha sana, manake Michael Cohen ndiye shahidi wa Letitia James, yani ile kesi ya jimbo la New York, mwelekezi wa mashtaka wa New York ambaye anamtumia Michael Cohen kama mwelekezi mkuu, yani shahidi mkuu kwa upande wa serikali ya jimbo la New York. Jenna Ellis naye ametubu ya kwamba alikuwa na makosa, lakini kesi yake ni ile ya Georgia, na anaelekeza ya kusema kwamba amekubali mashtaka na kwamba atashirikiana na mwelekezi wa mashtaka kule Georgia ili kuhakikisha kwamba kesi imeendelezwa vyema, ile kesi dhidi ya Trump kule Georgia. Lakini cha kushangaza, ndugu mwenyekiti, ni hiki: kesi hizi dhidi ya Trump kwenye vuguvugu na wafuasi sugu wa Donald Trump kwenye chama cha Republican, wengi wao wametumia mashtaka haya ni kama mwelekezi wao au shujaa wao, mkuu wa chama cha Republican, yani Donald Trump, ni kama anafanyiwa hujma ya kwamba wanaangazia ya kwamba ni kama serikali ya Joe Biden inatumia idara ya haki, ya kwamba mwelekezi wa mashtaka ya jimbo ya New York wanajaribu kutumia mbinu za kisheria ili kumpunguzia makali Donald Trump.
Naam. Kando na mashtaka ya kifedha, Trump anakabiliwa na zaidi ya mashtaka 40 ya wizi wa uchaguzi, Akiwa na wenzake 18 kwenye jimbo la Georgia. Basi itabaki kuonekana iwapo ataweza kujinasua na kuweza kufanya kampeni yake bila wasiwasi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.